Naam, hivi sasa nimefika katika eneo la Chanika na Zingiziwa. Hapa ndipo mjini, hapa ndio mjini penye mkusanyiko wa watu kabisa. Leo hii kipindi hiki kiliamua sasa kutafuta siri ya usafi katika eneo hili. Hivi sasa nawatafuta baadhi ya wafanyabiashara ambao hivi sasa wapo katika biashara. Halo dada. Habari yako dada?
Safi.
Unaitwa nani?
Claudia Mohamed.
Hebu njoo, njoo, njoo. Unaitwa nani?
Claudia Mohamed.
Claudia Mohamed, tumefika katika kata ya Zingiziwa pamoja kata ya Chanika.
Ndio.
Tumeona usafi unazidi kulindima.
Ndio.
Unazungumzaje kuhusu usafi?
Kuhusu masuala ya usafi ni yako vizuri, huduma tunapata kwa wakati, sio kama kipindi cha nyuma. Ila kipindi cha nyuma magari yalikuwa
Hebu tuangalie hapa. Unaangalia hapa? Umeangalia? Zungumza sasa, usafi ukoje ndani ya kata ya Zingiziwa pamoja na Chanika mjini hapa?
naangalia. Kuhusu masuala ya usafi yako vizuri ndani ya kata ya Zingiziwa na Chanika, hakuna sehemu yoyote ambayo ilikuwa chafu. Huduma tunapata kwa wakati na magari yanakuja kwa wakati kufuata takataka. Kwa kiufupi, tumeikubali kampuni ya usafi.
Sema kia Mungu.
Haki ya Mungu na msikiti huu hapa.
Hebu tueleze mkandarasi. Hebu tueleze ukweli kabisa kabisa.
Ndio Mungu ananiona
Mungu anakuona. Mkandarasi anafanya kazi vipi? Unamwelezaje? Alafu anaitwa nani kama unamfahamu?
mi. Kiufupi, yani mkandarasi jina lake simfahamu.
Anaitwa Kimwede, tumeambiwa. Mwenye gari kubwa.
Anaitwa Isa.
Anafanyaje sasa?
Kazi yake anaifanya kiumakini kiukweli, kwa kuhamasisha ambao wafanyakazi wake wa chini kwa ajili ya kufuata takataka hapa mtaani, kwa sababu zikikaa na maji kama haya zinatoa hadi wadudu. Yaani kiufupi hata mtaani zilikuwa takataka wanachelewa kuchukua, lakini baada ya mwenyewe kusisitiza kwa wahudumu wake ambao wa chini na watuma, kwa hiyo sasa hivi huduma ipo inafanywa kwa wakati na matekelezo yapo vizuri.
Kwa hiyo unataka kuninong'oneza kwamba kipindi hiki cha kuelekea sikukuu ya Krismasi ya mwaka mpya watu wasitegemee kupata magonjwa kipindupindu na nini kutokana na uchafu?
Yaani wasitegemee kabisa kupata magonjwa ya vipindupindu wala ya milipuko.
Wacha mlipuko. Hebu tuwe.
Yaani usafi utakuwa unaboreshwa zaidi ya hapa.
Lakini pamoja na hayo, Kimwede anazoa takataka kwa wakati.
Ndio. Ndio anazoa kwa wakati.
Kweli?
Ndio tunafurahia huduma zake.
Sema kia Mungu. Sema kia Mungu ni kweli.
Haki ya Mungu.
Na fedha sasa mnatoa kwa wakati. Maana sio anazoa tu, anazoa.
Sasa tunalipa kwa wakati kwa sababu ikifika tarehe yako ya kulipa kashafika.
Kaishafika mwenyewe. Mnatoka kinyongo au bila kinyongo?
Lazima utoe. Tunatoa bila kinyongo kilo safi.
Kwa hiyo watu wategemee kunywa juisi safi yenye usafi.
Juisi nzuri, safi na salama.
Jamani, karibuni Chanika na Zingiziwa. Ni kusafi sana. Hata mwenyewe natamani ninywe juisi kwenye lami hapa, au si?
Sawa, karibu.
Nashukuru. Naam, hao ndio baadhi ya wafanyabiashara wadogo dogo ambao wanafanya katika eneo hili la Chanika.
Haya, karibu Chanika.
Ama hakika mandhari kubwa ambayo unaiona hii ni kweli ni pongezi kwa mkandarasi Kimwede, pia ni pongezi kwa wafanyakazi wake na pia uongozi wa wenye viti pamoja na mtendaji wa kata zote mbili, Chanika pamoja na Zingiziwa, wanafanya kubwa sana. Pia pongezi kwa bwana afya naye ni pongezi. Basi neno hili sasa, wakati tunaendelea kuangalia kuelekea kwenye wafanyabiashara wengine, hapa ni mtafuta mfanyabiashara mwingine.
Poa.
Ujambo wewe?
Sijambo.
Hebu angalia kamera kwanza. Wewe inapendeza pendeza jamani. Wewe jina lako nani?
Asha.
Nani?
Asha.
Unajua Asha, unakaa wewe unafanya biashara ya maeneo hili?
Mm. Eh, Chanika hii inafanya biashara.
Sema kia Mungu. Kweli?
Mm.
Hebu sema mtume.
Haki ya
Hebu tuelezee hali halisi ya bwana kuhusu mazingira haya. Tunaona safi. Unazungumzaje pia mwenyewe wakati kipindi hiki sasa tunaelekea kwenye mwisho wa mwaka?
Usafi kiukweli upo vizuri, tunamshukuru Mungu. Taka wanachukua kwa wakati, magari yanaingia muda wowote, saa yoyote. Kwa hiyo mazingira kiufupi yako vizuri.
Yapo vizuri.
Mm.
Unaweza nikakaa hapa kwenye lami nikala chips mwenyewe.
Yaani hata ukikaa wapi yaani hapa kwenye lami pasafi, hata ukikaa chini hapo unakula vizuri.
Wewe. Yaani nimefika sijaona hata nzi. Haki ya Mungu na mimi na hapa. Sijaona hakuna nzi.
Hakuna
Hakuna. Wewe swafi. Kwa hiyo unataka unazungumzaje kuhusu na watu wengine wafanya biashara wengine ambao wanafanya biashara kwa usafi? Kuna faida gani ya usafi kwanza?
faida ya usafi kuna faida yake, kwa sababu pakiwa pasafi tunafanya biashara vizuri.
Faida. Unacheka kwanza. Kwanza unacheka kwa usafi. La pili.
Hata mteja akija anahamasika kununua biashara, lakini kukiwa kuchafu, hata mteja akija Mazingira tu yaona yako vizuri. Kwa hata kula ataona kinyaa.
Wewe unafanya shughuli gani hapa? Make umeniona umenikimbilia. Unafanya biashara gani bwana? Tueleze.
Mantilie.
Mama ntilie? Ubwabwa, kwa nikitoka hapa naenda kula ubwabwa. Hamna nzi hamna nini.
Hakuna.
Hongera sana. Unamzungumzaje? Naambiwa kwamba mkandarasi anaitwa Kimwede na nimeshuhudia gari yake likianza kutoa. Unamzungumziaje, kampuni ikoje kwa kutoa huduma?
Kimwede yuko vizuri.
Sema ukweli. Sema kia Mungu.
Kweli, yani tofauti na wale waliokuwa mwanzo.
Sema kia Mungu.
Haki ya Mungu, msikiti wa hapa na mimi Muislamu.
Eleza. Sema ukweli.
Kimwede yupo vizuri sana. Yaani ni tofauti na wale wa mwanzo.
Uko vizuri. Wa mwanzo wakoje?
Wa mwanzo kusema ukweli taka walikuwa wachukue kwa wakati.
Wakati.
Ila kuja kuchukua hela, wako chapo, lakini taka mazingira yalikuwa sio mazuri sana.
Nimia.
Maji machafu yalikuwa yanajaa mtaroni, lakini sasa hivi si unaona hata mitaro iko vizuri. Mazingira sasa hivi yako vizuri sana.
Vizuri. Neno lako la mwisho unataka kumweleza nini kampuni inayofanya usafi kwa eneo hili? Neno lako la mwisho tu.
Neno langu la mwisho.
La mwisho unataka kumwambia nini?
Sisi tunapenda tu aendelee kufanya huduma hapa, aendelee kufanya kazi. Kwa sisi tumemkubali kiujumla. Hatuhitaji abadilishwe mwingine.
Lakini hela ya usafi mnatoa kwa wakati. Wewe mbishi wewe.
Tunatoa, yaani muda
Wewe ndio wa kwanza mbishi wewe. Wewe ndio mbishi kutoa mimi kweli?
mimi natoa.
Unatoa? Haya, waambie wenzako ambao wako katika eneo hili, waambie swala kutoa fedha ni muhimu kufanyiwa usafi. Kwa kuwa naye Kimwede ni kampuni inazoa, inalipa wafanyakazi. Hebu eleze bwana.
Nawaeleza wafanyabiashara wenzangu, yaani wasio wanatoa hela kwa kinyongo, watoe hela kwa wakati, kwa sababu si huduma tunahudumiwa vizuri kwa muda mwafaka. Kwa hiyo na wenyewe wajitahidi sana kutoa hela ili wawape moyo wazowataka.
Mtazamaji, huyo ndio miongoni mwa wafanyabiashara ambao kwa kweli anaelezea jinsi ambapo amejituma na usafi unazidi kunoga, wanamaliza mwaka kwa usafi. Wamempongeza Kimwede kwa mkandarasi ambaye anazoa takataka kwa wakati, na mimi pia binafsi hongera. Tumekuja ghafla tu hapa Chanika, lakini wengi wao wanamzungumzia vizuri na wafanyakazi wao. Tunashukuru sana, asante sana. Hongera sana bwana.
Asante.
Hongera sana. Haya, kwaheri. Naam, hivi sasa ninavyozungumza nimeenda katika ofisi ya Kimwede ambapo ipo katika mtaa Rubakaya katika kata ya Chanika. Naam, hivi sasa ndio tunatafuta ofisi ya Kimwede. Kumbe ofisi ya Kimwede kuna ofisi kubwa ni nzuri ambapo watu wengi wenye malalamiko yao, wenye malipo yao hufanyika hapa. Sio kampuni ambayo isiyokuwa na ofisi. Wamejitahidi kuweka kila sehemu ofisi. Hivi sasa ndugu mtangazaji, ndio naelekea kwenye ofisi ya Kimwede. Ninapozungumza sasa nimefika kwenye ofisi ya Kimwede Investment ambapo nimemkuta mmoja kati ya wafanyakazi wa Kimwede. Huyu atayemuona ni miongoni mwa mwakilishi wa Kimwede. Yeye anatuelezea changamoto na siri kubwa ya kufanya mji wa Chanika pamoja na Zingiziwa kuwa umeng'ara sana. Kumbuka ndugu mtazamaji, Chanika ni mji ambao unakuwa sana pamoja na Zingiziwa.
Okay, naam.
Kwa jina lako, tazama TV.
Kwa jina langu naitwa Faraji Adamu. Kwa jina langu naitwa Faraji Adamu, ni msimamizi wa kampuni ya Kimwede General Supplier. Sisi tupo hapa kwa niaba ya kuhakikisha kwamba tunasafisha takataka, kuzitoa kwenye mji wa Zingiziwa, kuzipeleka Pugu Dampo Kinyamwezi. Kwa ufupi, vitendea kazi tunavyo vya kutosha na tunahakikisha kwamba tunafanya kazi moja nzuri, tunahakikisha kwamba usafi unafanyika, kila mwananchi analizika na usafi tunaofanya.
Wananchi wanaridhika na usafi mnaofanya. Kweli tumeshuhudia kikubwa tukitembea barabarani tukiona wakina dada, wakina mama, wafanya mbalimbali wakifurahi wakiwa na usafi mkubwa sana.
Naam, naam. Ndio.
Hebu tupe siri ya mafanikio ya haya tuliyaona siku ya leo. Karibu.
Haya mafanikio mliyoona ni mafanikio ambayo ni jitihada za kampuni ya Kimwede kuhakikisha kwamba tuna vitendea kazi vya kutosha na tunahakikisha kwamba kila siku ya Mungu tunaingiza magari kusafisha hizi takataka. Ni kila siku ya Mungu tunazizoa kuzipeleka dampo Pugu Kinyamwezi. Ni jitihada za mkurugenzi kuhakikisha kwamba tunapambana kuhakikisha kwamba mji tunaweka katika mazingira yaliyokuwa sahihi.
Ni jitihada za mkurugenzi Kimwede kwamba anahakikisha taka zote zinazolewa kwa wakati na kupelekwa dampo. Lakini changamoto ni nini?
Changamoto zipo hususan kwa kipindi hichi cha mvua hizi zinazoendelea kunyesha. Changamoto muda mwingine unakuta kule dampo tunakopeleka takataka, pengine unakuta kuna changamoto za hapa na pale. Kwa hiyo unakuwa katika utaratibu ambao unatakiwa labda upige ruti uende hata mara nne, inashindikana, unakuta umeenda mara mbili au mara tatu. Ni changamoto za kipindi cha mvua ambazo kipindi cha mvua kikiwepo hizi changamoto zinakuwepo, lakini tunahakikisha kwamba tunapambana nacho na kuhakikisha kwamba huduma inaenda vizuri.
Upande wa utoaji wa ada za usafi wa mazingira ni changamoto zipo, wanajitahidi wanalipa, ingawa sio kivile sana, watu wote hawawezi wakaenda kwa pamoja, lakini tunamshukuru Mungu, naweza nikasema 80% wanajitahidi kulipa. Hawa watu ambao kidogo wanakuwa wanasumbua sumbua, huwa kuna utaratibu ambao unafanyika, lakini baada ya hapo tunaenda nao na tunahakikisha nao wanatulipa. Sisi changamoto tunazozipokea ni changamoto, naweza nikasema ni changamoto tu ndogo ndogo, hususan kwa upande wa labda ni wateja tu wenyewe ambao wanakuwa wanasumbua sumbua, kwa sababu kuna utaratibu ambao unatakiwa ufanyike. Unaweza ukamuita serikali ya mtaa, akapelekewa barua ya serikali ya mtaa, kwa hiyo akaitwa serikali ya mtaa. Baada ya hapo akaunganishwa na ofisi yetu sisi, akaja. Lakini baada ya hapo hilo tatizo tunalimaliza, tunaliweka sawa, tunakuwa tunahakikisha kwamba changamoto hiyo haipo. Nataka nitoe shukrani nyingi kwa hao viongozi wa wenye viti wa serikali za mitaa, tunaenda nao vizuri na wanatusaidia sana, wanahakikisha wanatupa ushirikiano mzuri, watendaji wanatupa ushirikiano mzuri, wajumbe wa serikali za mitaa wanatupokea vizuri, wanatupa ushirikiano mzuri. Baada ya kuona kazi yetu ni nzuri inayofanyika, kwa kweli na wao wanatuunga mkono, tunamshukuru Mwenyezi Mungu sana. Na pia kama kuna watu wanasumbua sumbua, tukipitia kwao linakaa sawa, jambo linakuwa linaenda vizuri.
Ndio ni miongoni mwa wadau au ni afisa wa Kimwede ambaye anasimamia kwa kikamilifu katika eneo lote hili la kata ya Zingiziwa, ikiwa ofisi iko katika mtaa wa Lubakaya, kata ya Zingiziwa. Basi nashukuru sana. Basi tukiripoti eneo hili, si mwingine ni Michael mara nyingi. Na hivi sasa ninavyoongea, nipo katika mtaa wa Gogo ambapo mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Gogo katika kata ya Zingiziwa tulimtafuta kwenye ofisi yake. Lakini hata hivyo mwenyekiti ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ndani ya mtaa tulimtafuta na kuanza kuongea naye. Mwenyekiti, hongera sana kwa kurudi tena.
Asante sana kaka.
Hongera sana, umeifanyia vyema nembo ya Chama cha Mapinduzi hapa.
Ni kweli.
Mwenyekiti, tunafahamu sana kwamba hivi sasa tunaelekea kwenye mwisho wa mwaka. Watu wengi wanaingia, lakini wafanyabiashara wanaongezeka. Tumepita katika mtaa yako, tumeona usafi wa hali ya juu. Tumekufuata, tunataka tupate siri ya mafanikio ya usafi. Karibu.
Asante sana kaka Michael. Unajua mtaa wa Gogo ni mtaa ambao tuseme viongozi wake tuko tunafanya kazi masaa 24 hatulali kutokana na changamoto nyingi za mtaa wetu.
Jina. Ongea jina.
Jina langu naitwa Ramadhani Mapunda, mwenyekiti wa serikali mtaa wa Gogo. Hali ambayo umekutana nayo huko kwa wananchi, na unadhani umenikuta hapa nimevaa shati t-shirt yenye nembo ya chama. Hii kikao changu cha pili leo. Kama unavyoona umekutana hapa, niko na askari wangu wa ulinzi shirikishi. Tunazungumza masuala ya ulinzi na usalama kutokana na wingi wa mambo ambayo tuko nao katika mtaa wetu. Mtaa wetu sisi katika kata ya Zingiziwa, tuseme katika ukanda huu wa Zingiziwa na Chanika, ndio mtaa wa mjini. Kwa hiyo kama mtaa wa mjini, mambo yote na changamoto zote ambazo zinatokea Chanika na Zingiziwa kwetu sisi ni 80% zinatoka kwenye mtaa wetu. Huko kipindi cha nyuma, changamoto ya masuala ya usafi ilitutesa sana. Kuna makampuni kadhaa wa kadha ambayo yalishawahi kujaga tukafanya nayo kazi, lakini yalikuwa hayaendani na kasi. Tushukuru tukawa tumepata kampuni ya Kimwede, kiukweli inaendana na kasi ya kufanya kazi kwenye mtaa wetu. Kwa sababu sisi katika taka zinazozalishwa katika kata ya Chanika na Zingiziwa kwenye mtaa wetu zinatoka 80%. Hizo 20% ni mitaa mingine yote unayojua wewe ya kata ya Chanika na Zingiziwa. Wako wakandarasi ambao walikuja hapa tumefanya nao kazi mwezi mmoja tu wakakimbia wakaondoka wenyewe bila kuaga kutokana na changamoto za tulizokuwa nazo za uzalishaji wa taka. Lakini pia changamoto nyingine kwenye kipengele hiko cha kuzoa taka iko kwa wananchi wetu pia. Ndio maana tukasema kwamba tunashukuru sana kampuni ya Kimwede kwa sababu wameweza kuendana na maeneo yote hayo. Sisi wananchi wetu tunajua mazingira maeneo ya huku Chanika wanakuja kuamshwa na wenzetu ambao wanatoka maeneo ya mjini sasa hivi kuhamia. Maana huko unajua maeneo ambayo kidogo watu wanaweza kupata nafasi wakajenga majumba wakaja wakafanya makazi ni huku upande wa Chanika. Kwa watu wengi ambao wamehama kutoka maeneo ya mjini kwa sababu hizo changamoto walikuwa wanakutana nazo na wanaishi nazo kila siku, walikuja sasa wakaja wakaanza kuelimisha watu wengine baada ya kuona wale watu wanafanya nini, wameamka. Kwa hiyo tunashukuru mchanganyiko huo umeweza kutusaidia, lakini zamani tulikuwa tuna changamoto, wananchi wanataka kupewa huduma lakini kuchangia hiyo huduma ndio ikawa changamoto. Maana unaweza ukashangaa gari inakuja kuzoa taka, watu wanakimbia na mizigo yao ya taka wanaenda wanajaza kwenye gari. Inapofika wakati kwenda kuchangisha hizo pesa za kuchangia uzoaji wa taka, wananchi wanakimbia, mara mimi sina, mwingine hivi, mwingine hivi. Tena malalamiko wanaleta ofisini aliyakuwa wameshindwa kutekeleza wajibu wao na kusema kwamba watu wanatuhala, tuchangie hela ya taka, aliyakuwa hili jambo liko kisheria.
Kwa sababu kama hauchangii gharama ya uzoaji wa taka, maana yake hiyo huduma haitakuwepo, na kama huduma haitakuwepo kitakachofuatia ni nini? Maana yake tutaishi na hizo takataka. Tutakapoishi hizo takataka, kitapokuja kipindi kama hiki sasa cha mvua na nini, maana yake kwamba anakuja anatokea magonjwa ya mlipuko, kinachofuatia tunakufa, jambo ambalo sio zuri. Nguvu kazi ya taifa, wanatakiwa watu waishi ili waweze kushiriki katika shughuli mbalimbali za maendeleo, taifa liweze kuendelea.
Bila shaka mwenyekiti, kwamba ujio wa kampuni ya Kimwede imesababisha au imetoa mirundikano ya takataka mitaani. Shuhuda, tumekuwa na shuhuda vifuko, mateja wanakuja, ukizunguka nyumba kwa sasa hivi tunaona ipo kabisa. Labda una kauli gani sasa kwa baadhi ya wafanyabiashara ambao wana changamoto kutotoa ile fedha kwa ajili kampuni nayo ina wafanyakazi? Una wito gani kwa watu ambao hawataki kutoa chochote kile ambacho kama ada na kadhalika?
Wito ambao mimi nautoa kwa wananchi wangu, kwanza tuchangie huduma. Tunapochangia huduma ndipo huduma itakapokuja kuwa endelevu, kwa sababu tunawasapoti hawa wenzetu, wana vyombo, wana wafanyakazi. Mwisho wa siku chombo kinaharibika, kinataka kwenda kwenye matengenezo. Matengenezo sio maana yake kwamba kinatengenezwa bure, kinatengenezwa na pesa. Lakini kuna hawa watu ambao nao wanafanya nao kazi, wanaopakia hizo takataka, wanaenda wanapeleka mpaka dampo na vitu vingine, wanaopita kukusanya hizo ada, wote wanahitaji kulipwa. Wanalipwa na hela inatoka wapi? Maana inatoka katika hayo hayo makusanyo. Kwa hiyo tukiamka tukichangia huduma, huduma hii itakuwa endelevu na inaweza ikawa huduma bora zaidi ya hapa sasa hivi inayotolewa. Kutokana na uzito na ugumu ulioko mtaani, wenzetu wa Kimwede kweli kuna baadhi ya maeneo wanashindwa kufika kwa wakati. Lakini ukiangalia kazi wanayoifanya kwa wananchi na wanachokipata, bado tunaendelea kuwashukuru kila siku. Kiukweli wanafanya kazi kubwa na wanachokivuna ni kidogo.
Naam, hivi sasa ninavyoongea nimeingia katika ofisi ya Lukooni. Lukooni nimemkuta mwenyekiti ambaye anaitwa Mheshimiwa Abdalla Pazi.
Asante sana, asante, nashukuru sana.
Hongera sana mwenyekiti wangu. Lakini hongera hii mwenyekiti si bure. Ni hongera mama Mheshimiwa Rais Mama Samia anazungumza swala zima la mazingira, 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 mazingira. Leo hii tumefika katika mtaa wa Lukooni, kata Chanika. Tumeona kitu tofauti na mitaa mingine. Kubwa zaidi ni swala zima la usafi. Usafi tumekuta wafanya biashara kila sehemu, kila kona ni usafi. Labda tupe nini siri ya mafanikio ya kuwa mtaa wako msafi kwa kuongoza kwa majina.
Asante. Mimi kwa jina kama ulivyosema ninaitwa Abdalla Saidi Pazi, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa huu wa Lukooni. Kwanza nachukua nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kuweza kunijalia kuweza kushika tena nafasi hii kwa awamu nyingine. Kama unavyojua tumetoka kwenye uchaguzi, tulikuwa kwenye pilika pilika nyingi sana, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu na mimi kuwa mmoja wapo kwa mshindi na sasa hivi nilikuwa ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Lakini tunapozungumza swala la usafi, unajua siku zote watu wanasema kwamba ili maisha yaende vizuri, ili uongoze watu wenye afya nzuri, lazima swala la usafi ni swala muhimu. Kwa hiyo tulichokifanya kwanza nimpe pongezi mkandarasi wetu Bwana Kimwede, anajitahidi kwa kiasi fulani, japokuwa kuna changamoto nyingi, lakini anajitahidi kiasi fulani. Lakini tunaposema usafi hasa maeneo ya barabarani na wafanya biashara, tumejiwekea utaratibu kwamba tumepata watu wao, inakuwa kazi yao kila siku saa 10 wanaamka wanafanya usafi maeneo yote ya barabarani, na wanaofanya biashara wao wanachangia shilingi 200 200 tu. Kwa hiyo wanafanya biashara aidha mpaka saa 4, saa 5, saa 6. Wakimaliza hapo wanafunga biashara zao, wanaondoka, wanaingia watu wa usafi, wanafanya usafi kuanzia usiku mpaka asubuhi, wanakuwa wameshamaliza usafi, basi wanaondoka. Na jioni ikifika wanakuja wanachukua hela yao 200 200. Kwa hiyo lakini kwenye kila kitu kwenye mafanikio kunakuwa na matatizo yake. Kuna baadhi ya watu wengine wanakaidi kuja kutoa ile 200, lakini wanafanya biashara wanaondoka. Kwa kweli hao afisa mtendaji wangu Naida Kiduko wanaye anajitahidi, hatunawaita, tunaongea nao, tunaelimisha na hatimaye wakimaliza kufanya biashara wanatoa shilingi 200 kuwapa watu kwa ajili ya swala la usafi. Hilo kwa hilo nashukuru sana, asante. Kimwede na nashukuru, lazima nijitahidi niseme kwamba anajitahidi kiasi fulani. Kama unavyojua kazi ya usafi kwa kweli ni kitu ambacho kigumu sana. Kwa sababu unapofanya kazi ya usafi, gari lenyewe pia vile wakati mwingine inakuwa ni chafu. Hata wewe unaifanya kazi unaonekana mchafu kama huna maana yote. Lakini kitu kinachotakiwa kwanza kwa wafanya biashara mawakazi, lazima waelewe kwamba umuhimu wa kufanya usafi katika maeneo yao. Lakini pia watambue kwamba wale wanaofanya kazi ya usafi kuchukua takataka ni binadamu kama binadamu wengine, na pia wana familia zao. Kwa hiyo kitu cha kwanza wawathamini na wawajali na wajue kwamba ni binadamu na wanafanya kazi na ni sehemu ya ajira yao. Kwa hiyo inapofika mwisho wa mwezi wanatoa hela ili nao waweze kujikimu kwenye mambo ya usafiri, kwenye mambo ya usafi kwa kulipia, lakini nao vile vile kuendesha maisha yao. Kwa hiyo kwenye swala la mkandarasi kwa sekta fulani anajitahidi sana. Nashukuru kwenye hilo.